Na madhumuni ya kufungua kituo hicho kwa sababu mimi nimesema nimetambulisha ni kama mchezaji wa mpira zamani, kazi yangu ni mpira. Hasa nimeona baada ya kutoka kwenye mpira, nikaona kuna kitu ninacho ndani ya nafsi yangu, ndani ya moyo wangu, kuendeleza vijana na waweze kuwa nyota wafike huko ambako mimi nilifika au zaidi ya huko. Kwa hiyo nia na madhumuni kuendeleza vipaji vya vijana na kukuza soka letu la nchi hii na tuweze kupata wachezaji bora zaidi kwenda kucheza nje ya nchi.
Na pengine tangia umeanzisha hicho kituo, ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo?
Kuanzisha kituo sio kazi ndogo, ni kazi ngumu na ni kazi kubwa, sababu unajikuta ni mimi kama mimi niko peke yangu, unakuta kupata sponsor imekuwa kidogo kuna changamoto, kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika ndani ya kituo ili watu waweze kufanya mazoezi ya mpira. Kuna vifaa ambavyo vinatakiwa, kuna mipira, kuna jezi, kuna koni na mambo mengi sana kuhusiana na mazoezi ya mpira. Kwa hiyo changamoto ambazo ndio nakutana nazo zote zinategemea mfuko wangu. Sasa mimi mwenyewe nakuwa kidogo inakuwa ni ngumu, ila siwezi kukata tamaa, najua mwisho wa siku nitaweza kuvifanikisha vyote.
Malengo yako ni nini hasa?
Ni kweli malengo yapo, kwa sababu nimesema kitu changu ni kichanga na ndio kimeanza. Malengo yangu hasa nataka mwisho wa siku nije kuwa na academy moja kubwa sana, niwe na mahosteli na kiwanja changu, vitu vingi ambavyo vitahusiana na mpira niwe kumiliki mimi kupitia academy yangu.
Tangia umefungua kituo hiki, je, ushirikiano unaopata kwa wadau na serikali kwa ujumla?
Siwezi kusema hapo, kwa ushirikiano upata ni mkubwa sana sana, napata ushirikiano mkubwa. Kwanza niwashukuru hata viongozi wa uwanja huu wameweza kunipa favor kufanyia uwanja katika mazoezi katika uwanja wa Nyamagana. Huo ni ushirikiano mmoja hapo mkubwa sana kwa kweli, napata ushirikiano mkubwa kupitia kwa wadau mbalimbali.
Umesema kwamba unajishughulisha hasa na watoto kuanzia miaka 7 mpaka miaka 15. Pengine wazazi mwamko ukoje?
Wazazi wapo, unajua sasa hivi kidogo naona wazazi wana mwamko, sio kama zamani pindi tunacheza sisi wazazi walikuwa hawana mwamko na soka, lakini wameshajua kabisa kwamba soka ni ajira, mpira ni kazi kubwa na unaweza ukampa maisha mtu. Kwa kweli wazazi wananipa support na wana mwamko sasa. Kila mzazi anatamani mtoto wake akiona kipaji cha kucheza mpira basi aweze kukiendeleza ili kifike mbali.
Na wale wadau ambao wanatamani pengine kuja kuwekeza katika kituo chako, nini ambacho wanapaswa kukifanya?
Mimi nawakaribisha sana wadau waje ili tuweze kushirikiana.
Ama
Naamini unaposema kituo huwezi kuwa ni mmoja tu, lazima uwe na wengi. Kwa hiyo wakija watu wa mpira ambao ni wengi, naamini kupitia wao mawazo yao naweza tukasongesha gurudumu na tukafika vizuri tunapotarajia kufika.